Kwa sababu ametuchagua kuwa wake. Na zaidi sana tunamshukuru kutuleta chini ya mtumishi wake mama. Tunakula kiroho, tunashiba, tunamuona katika maisha yetu kila siku. Tuna mengi ya kumshukuru kwa kweli, tunasema asante sana. Sina mengi ila ndo hayo tu, labda kama mwenzangu na yeye.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunawapenda. Mama, tunakupenda. Mungu aendelee kukuweka. Namshukuru Mungu sana. Familia yangu kipindi cha nyuma kidogo ilipita kwenye changamoto kidogo, ambayo pia ilipelekea kupata magonjwa ambayo hakujua alikuwa anatoka wapi. Tumepambana kwa akili za kibinadamu, tumeenda hospitali, tumeenda wapi, lakini wakati tunaenda kupambana sana hospitali, nakumbuka siku moja nikiwa nimelala, kuna kitu kilikuja kama sauti inaniambia, huu ugonjwa sio wa hospitali. Na tukirudi hapo nyuma, nafikiri kidogo, mke wangu alikuwa ni mbishi kidogo kuja hapa. Kwa hiyo nikawa namsihi Mungu, nasema sasa nitafanyaje kama hiki kitu kimeshakuwa hivi, mwenzangu hataki kwenda kanisani, nitafanyaje? Lakini nakumbuka siku moja tumeenda hospitali, siku kwenda akiwa turudi, kesho yake asubuhi wakati ameandaa kupeleka watoto shule, akaja mwenyewe akaniambia, Baba Godbless, naona twende pale kwa mchungaji Aneti. Naamini tukienda, hata tukifika, hata tusipomkuta, mimi nitapona huko.
Amen.
Ni kuna rashe zilianza kwenye mkono, zikaanza kama viupele viupele viupele, ikaenda ikapelekea kufika kwenye stage ya vidonda.
Safi kabisa.
Amina.
Pigia Yesu makofi.
Baada ya kuwa yeye mwenyewe amekuja ameniambia kwamba twende pale kwa mchungaji Aneti, hata tukifika, hata tusipomkuta, nikiingia tu pale ndani mimi nitapona.
Amina.
Wakati huo na mimi asubuhi amekuja, nasikia kabisa moyoni naambiwa huu ugonjwa sio wapi, sio hospitali. Nikamwambia una uhakika? Japo mimi najua tukija atapona. Lakini sasa nikawa najidhihirisha mwenyewe, nasema una uhakika tukienda utapona? Maana sitaki tuende sasa hivi au kesho tena tuanze vitu ambavyo havitakuwa ni vizuri. Akasema wewe twende, mimi na mimi tukienda tukifika mimi nitapona.
Amina.
Kwa nakumbuka ilikuwa ni Jumatatu kama sikosei ya wiki iliyopita ile, tulimpigia mtumishi Yusufu asubuhi, tukampa situation nzima iliyokuwepo, akatuambia ni kweli mnaweza mkaenda kwa mama, lakini mara nyingi siku ya Jumatatu anakuwa yuko busy kwenye maombi hapa na pale. Tukamwambia siku moja twende hivyo hivyo. Kwa tunamshukuru Mungu kwa tumekuja, tulipofika tukakutana na mzee wa kanisa kwanza, tukamsalimia, tukamwambia tuna shida na mama, akasema subirini. Baada ya muda tukawa tumekuja, mama kama amekuja, kamwita na mzee na mzee mwingine pia, tukakaa, mama akatusikiliza, mke wangu akajielezea vile alivyokuwa anajisikia, na pale ilipokuwa inapaswa labda kama kulikuwa kuna tofauti kufanya, tukafanya. Tunamshukuru Mungu amepona.
Amina.
Amepona. Na namshukuru Mungu pia na yeye amekubali kuja kuabudu pamoja na sisi hapa.
Amina.
Namshukuru Mungu sana. Ilikuwa ni maombi yangu sana sana.
Amina.
Mimi naweza nikathubutu kusema labda hata hili Mungu aliruhusu ili aweze kuamini nguvu iliyoko hapa.
Amina.
Baada ya kufika Mungu amemsaidia.
Amina.
Amepona kabisa. Tunashukuru sana mama, tunashukuru sana. Nazidi kumwinua Mungu wako, sifa na utukufu mrudishie Yesu.
Amen.
Asante.